Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameibuka hapa tena na issue nzima ya kwake Dylan pamoja na Diamond Platnumz. Hii issue imegeuka kuwa gumzo. Hii issue bwana imekuwa ni jambo fulani hivi ambalo linazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi ni mchana niliweza kukuletea stori mbalimbali kuhusiana na Hamisa Mobetto pamoja na Dylan na Diamond Platnumz. Tukaona pia watu walisema nini kuhusiana na hizo issue. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona bwana hii issue bwana imekuwa ni kubwa, issue ya Diamond na Dylan, mara ya kwanza Mange Kimambi aliweza kueleza kwamba Diamond pamoja na Dylan walishafanya DNA test na majibu yalitoka, yule mtoto ni wa kwake Diamond, lakini Diamond bwana kwa sababu zake binafsi akakataa kwamba yale majibu bwana kuna uwezekano Hamisa Mobetto bwana aliyalipia. Kwa hiyo inadaiwa kwamba Diamond Platnumz alienda kufanya DNA yake mwenyewe na majibu yakatoka kuwa yule mtoto sio wa kwake. Sasa Mange Kimambi bwana ameibuka tena na jambo jipya ambapo anasema mara ya kwanza Diamond Platnumz alimtaka Hamisa Mobetto aweze kufanya DNA kwa mara nyingine tena, ukiachilia mbali na ile ya kwanza, lakini Hamisa akawa amekataa kwamba bwana yeye hawezekani mtoto wake kila siku akawa anafanyiwa DNA. Na hii hapo hivi ni baada sasa ya Diamond Platnumz kuwa amefanya DNA yake mwenyewe kwa siri, akagundua huyu mtoto sio wa kwake, so akaamua kumshirikisha Hamisa Mobetto kwamba arudie kufanya DNA, lakini Hamisa akawa amegoma. Sasa Mange Kimambi ameongea na Hamisa Mobetto kuhusiana na kurudia DNA na Hamisa amekubali. Amekubali warudie DNA kwa mara nyingine nje ya nchi, sio tena Tanzania, kwa sababu Tanzania wanasema bwana DNA kuna uwezekano labda Hamisa akazungumza na madaktari kabla hata hayo majibu hayajatoka. Unajua zile ukoo akawa amedanganya, lakini Diamond Platnumz bwana aliamua kwamba waende nchi yoyote na Hamisa akawa amekataa, lakini sasa hivi Mange Kimambi amekuja na mrejesho, anasema Hamisa amezungumza naye na amekubali. Sasa akamtaka pia kama endapo Diamond Platnumz kwa mara hii atagoma kwamba labda amemtumia Mange Kimambi ndo labda amemshawishi waende wakapime DNA. So Mange Kimambi akamuomba Tanasha Donna Oketch kwamba kama Diamond Platnumz atagoma basi kufanya hiyo DNA kwa mara hii ya pili, ambapo mara ya kwanza alimuomba Hamisa na Hamisa akawa amegoma, lakini kwa sasa hivi kakubali. So kama Diamond atazingua basi Tanasha Donna Oketch, Mange Kimambi kamuomba Tanasha au Zari wafanye DNA za watoto wao. Yaani manake ni kwamba wamchukue NJ, si Tanasha pamoja na Hamisa ni marafiki, kwamba wamchukue NJ na huyu ambaye ni Dylan wapime DNA zao kama ni watoto ambao ni ndugu. Kwa wakikuta manake ni watoto ambao ni ndugu, DNA zao zinaendana, it means kwamba Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz, au Zari amchukue either Tiffah au Nillan wakapime DNA na Dylan, then endapo majibu yatakuwa yamefanana, basi yule mtoto manake Dylan anakuwa ni ndugu au atakuwa ni mtoto moja kwa moja wa Diamond Platnumz. Sijui hapo umeshanielewa. Sasa kitu ambacho Mange Kimambi kakisema ni kwamba mimi ndio dada yenu wa taifa na sijawahi kuwaangusha. Hili jambo la Dylan, Hamisa na Diamond Platnumz nitahakikisha mnaujua ukweli. Kwa vile kelele zimekuwa ni nyingi sana, especially baada ya ile posti nikisema kuwa Dylan ni mtoto wa Diamond Platnumz. Wengi mlisema kuwa Hamisa akarudie tena hiyo DNA anayoitaka Diamond Platnumz. Mimi kama dada wa taifa nimeongea na Hamisa leo na nimemuuliza kama yuko tayari wakarudie tena DNA ili Diamond Platnumz ajifurahishe roho yake. Alichonijibu Hamisa ni kwamba yeye kama Hamisa ameshakubaliana na hali kuwa Diamond Platnumz kaamua tu hamtaki mtoto wake, ameshakubali kulea mwenyewe na ameshamwachia Mwenyezi Mungu. Hamisa amesema amemkabidhi mtoto wake kwa Mungu, Mungu ndo atamlea mtoto wake, na amesema kuna sababu Kuna sababu Mungu kamuinua kimaisha ili aweze kumlea mwanaye bila kupigizana kelele na baba mtu. Nikamwambia Hamisa, hapana, hili jambo sasa hivi limeshakuwa la kitaifa. Ndiyo umemwachia Mungu, ila for the sake of your fans una obligation ya kukubali hii DNA irudiwe. Hamisa alinijibu na kusema sawa, atafanya DNA ingine nchi yoyote ambayo mnataka ninyi wananchi, ila this time anataka sehemu atakayofanya hiyo DNA iwe public na matokeo ya DNA yapostiwe public, yaachiwe kwa taifa zima. Hataki tena kufanya private DNA inayosimamiwa na maloya, anataka DNA iwe public ili kusiwe na mjadala tena baada ya hapo. Na akasema anafanya only out of respect for people who have supported her from day one, na hafanyi sababu anataka Diamond Platnumz amkubali Dylan au sababu anataka mahusiano na Diamond Platnumz. Kasema atarudia DNA ili kukata mzizi wa fitina. Sasa haya sasa upande wa pili, ongeeni na mtu wenu asema anataka DNA ingine ifanyikie wapi, nchi gani na saa ngapi, au kama ipi, au kama vipi, awe tu mkweli tu aseme kaamua hamtaki Dylan mwenyewe. Mbali na hiyo ya kufanya DNA na Diamond Platnumz akiwepo, mimi kama dada wa taifa nashauri kuwa Tanasha Donna Oketch au Zari wana uwezo wa kumaliza huu mzozo bila hata kumshirikisha Diamond. Kwa mfano, Nasibu Junior na Diamond na Dylan wanaweza kufanya DNA Kenya, na ikionekana kama ni ndugu wa baba mmoja, basi Dylan anakuwa ni wa Diamond. Tanasha Donna Oketch, you can help Tanzanians hata kesho. Anasema kwamba wewe na Hamisa Mobetto si marafiki, kwa nini msitusaidie wananchi kumaliza huu mzozo? So huu ni ujumbe ambao ukaweza kuandika Mange Kimambi.